Leo tuna sherehe, maana mmetimiza kile tulichokubaliana. Lazima kila mtu atambue umuhimu wa kazi yetu, maana hatuhitaji masiara na kazi yetu. Hivyo basi, ninawatuma, nendeni mkafanye kazi. Lolote lile litakalotokea, toeni taarifa mapema.
Hapo mwanzo kijijini kwetu tuliishi kwa amani, tena watu tulipendana. Oh, hakuna wala lopigana.
Shikamoo mzee.
Marahaba kijana, ujambo?
Jambo.
Habari za nyumbani?
Salama.
Eti pamekucha?
Eh.
Naona umetoka kisimani.
Ndio.
Eti basi uwe na siku njema.
Eh. Haya.
Haya.
Tatizo la mwanadamu pale anapokosana, hawezi hata kusameana, anajali ugomvi mara heti.
Wewe hebu nawe acha ujinga basi.
Mwanangu vipi kulala tu hapo unaona so?
Wewe ulale kwenye miguu yangu.
Ningekuwa demu.
Angelala si demu.
Unazingua unaona, kwa hiyo bora alale demu kuliko mimi.
Alafu sasa ndugu yangu, kwa taarifa yako, nimepigiwa simu na wazazi wangu, wamesema wamenitafutia mwanamke niende.
Mm. Ehe. Wewe. Wewe.
Cheki nalo linacheka hivi.
Nakwambia hivi, ukishusha mwanamke na mimi nashusha. Haki ya nani? Nakwambia.
Yeah, ukishusha mwanamke wako wewe anakuwa mke wangu mimi.
Eh. Haya, tutaona lini unaenda.
Ya bwana harusi. Unasikia?
Mm.
Tuache masiara. Ili kweli ninalokuambia ni la kweli.
Ulivyo boga hivi wewe.
Ah. Wewe achana na ubogazi.
Haki ya nani utatisha?
Sio kutisha tu.
Eh?
Hii sio kutisha tu.
Haki ya nani mwanangu? Kisha mwanamke na mimi nashusha.
Si unajua pale tu, sisi tunaendaga kinyalunyalu pale Nyarubanga nikitua pa.
Mm. Na wanavyokuheshimu vile.
Wanasema baba kata ameingia na suti lake.
Eh? Akasuti kako haka.
Kasuti unajua kasuti kakiheshimiwa kabisa.
Eh? Ukifika nako Nyarubanga pale vipi?
Sasa tunaenda wapi? Tunaenda huko. Au usishike suti yangu.
Hatima ni shida. Hapo mwanzo kijijini kwetu tuliishi kwa amani, Ulidumu sana. Tatizo la mwanadamu pale anapokosana hawezi hata kusameheana.
Mwanangu jamani, umefanyaje jamani? Wamekufanyaje kisimani? Mbona umefika vizuri tu hapa nyumbani? Mdogo wako alifariki na wewe umefariki. Nani atanisaidia mimi katika maisha yangu jamani? Sasa nitakuwa pweke yani sijui nifanyaje jamani.
Mzee wangu pole. Mzee pole.
Jamani, jamani nisaidie.
Pole mzee wangu pole. Da.
Asante baba.
Pole mzee wangu pole.
Pole sana.
Sasa kijana wangu, nitakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Labda uende kwa balozi kamwambia pulize poromondo ili kusudi wananzengo wakusanyike, uje tumbebe tu marehemu.
Ndio. Sawa sawa.
Hatuna namna.
Mimi jamani, ninachokiona hapa, huyu tayari ameshaaga dunia. Kwa kabla hali ya hewa haijabadilika, tungembeba tu tukampeleka malaloni tukamzike. Kama mnavyojua hapa kijijini, akimaliza muda mrefu hajazikwa anaweza akanuka haraka sana. Twendeni tu malaloni tukazike.
Mara yule auawe atolewe wapi anakwenda, mambo ya ajabu nayo yametuandama, vilio machozi, mtetezi nani atupiganie, atusaidie.
Kilio, kilio. Wanazeko wote tuna kilio. Kilio, kilio. Kilio, kilio. Kwa mzee Abdalla kuna kilio. Mtoto wake amefariki. Wanazego nyote, nataka mje na jerojero ya chuma. Kilio, kilio. Kilio, kilio. Kilio, kilio. Kwa mzee Abdalla kuna kilio. Mje na
Mwanadamu ili tatizo la mwanadamu. Kumbe tatizo ni hili, kumbe tatizo ni hili.
Habari
Salama za nyinyi?
sema yupo. Uitie.
Karibu.
Asante.
Shem. Karibu kitu.
Mwache.
Na wewe.
Chombo kipya. Kaa mama, kaa mama.
Karibu sana.
Asante. Umeshaoa?
Nimeshaoa shemeji yako. Na wewe umeshaoa?
Zamani huyu shemeji yako huyu.
Ila mzuri.
Nimechagua kapisi.
Ila na wewe.
Mke wangu na wewe.
Na uzuri unachangia.
Kweli shem, mzuri.
Sikia shemeji.
Mzuri kweli.
Sikia mke wangu. Huyu ni rafiki yangu, ni shemeji yako. Kwa akiwa anahitaji kitu chochote, hata akija pale nyumbani kwetu, pale akiwa anahitaji kitu chochote muhudumie.
Changu chake, changu chake, chako chake.
Shem, karibu hata uswali.
Asante Shem. Na wewe karibu. Mcheshi Shem.
Sasa unasikia? Mimi nilikuwa nimekuja kukutambulisha tu kwa shemeji yako. Ngoja nirudi.
Hello guys, habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina yangu naitwa Happiness Paul Emmanuel, jina maarufu Happy Mapambo. Nahusika na huduma ya upambaji kwenye sherehe aina zote. Sherehe aina zote tunahusika na huduma ya upambaji, tunapamba vizuri, gharama zetu ni nafuu sana. Hivyo mabosi zetu msisite kututafuta kwa huduma nzuri ya upambaji kwa namba unayoiona inapita hapo chini, ni namba zetu za mawasiliano. Karibuni sana, tunawapenda, karibu tuwahudumie.
Sawa. Unamwona huyu hapa?
Ehe.
Ndio yule niliyekwambia kwamba naenda nimeozeshwa.
Ila sasa takuja mniue.
Mke wangu, huyu hapa ni shemeji yako. Siku yoyote ukimuona, mkaribishe vizuri, kama kuna kitu anakihitaji mpatie. Lakini sio kitu changu. Kama kuna maji, vitu vingine, lakini sio kitu changu, sawa?
Hapo sijakuelewa umemaanisha nini?
Yaani
Huyu hapa rafiki yangu.
rafiki yake
Sawa? Mimi yeye, yeye mimi.
yeye mimi.
Upo?
Kwa hiyo kitu chochote nikihitaji shemeji unanihudumia.
Mpatie, lakini sio kitu changu. Nadhani umeshanielewa.
Yaani kitu chako kama kipi ndio maana nilikuwa sijakuelewa.
Huyu hapa nimekwambia ni rafiki yangu tena wa damu. Shem, jisikie huko nyumbani.
Ngoja si twende. Huyu ni shemeji yako, si umemjua?
Aya, asante. Karibu. Shem, hata kuku wao.
Haya.
Ila wewe nakuzabua.
Mke wangu na wewe jamani.
Jamani.
Shem.
Ana ni wao Shem.
Haya tubadilishane tu.
Wao, tubadilishane.
Mwa
Tubadilishane.
Changu chako.
yako.
Jamani. Wewe leta chombo changu.
Salamu alaikum kwa mabibi na mabwana. Sasa kwa majina naitwa Dr. Ali ya Dr. Mitishamba, mganga tiba siri Palapala. Napatikana hapa hapa Tanzania. Baada ya ziara nyingi kutoka Kongo, Kenya, Rwanda, Uganda. Sasa niko hapa hapa Tanzania nyumbani, nimerejea. Njoo wewe wenye matatizo ya mbalimbali, unahitaji kufanikiwa. Sasa njoo kwangu Dr. Ali ya Mitishamba, nitakusaidia upate mali. Pete za bahati zipo, nitakupatia pete. Vile vile mazindiko ya mwilini yapo, mazindiko ya kwenye moji na mazindiko ya biashara yapo, pia yanapatikana. Njoo sasa nikusaidie, nitakusaidia kwa asilimia. Basi unasumbulika na masuala ya mahusiano, umekimbiwa na mke, umekimbiwa na mume. Sasa basi nitafute namba yangu ipo kwa chini hapo, nitakupatia maelezo kiundani zaidi. Karibuni sana, nyote nawakaribisha. Bila shaka na chungu cha bibi kiko hapa. Hiki chungu ndipo napofanyia kwenye makabidhiano ya kukabidhi pete ili kusudi ukapate kufanikiwa, kwa sababu yawezekana una ndoto ya kupata magari, kupata nyumba. Sasa nitafute namba yangu ipo kwapo chini ili niweze kukusaidia. Kadete mnakaribishwa sana. Asanteni sana.
Asanteni mizimu. Hatima sasa amepatikana.
Tuliyekuwa tunamsubiri kuja kukiokoa kijiji amepatikana. Asanteni, asanteni, asanteni.
Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya kijiji?
Inuka.
Atusaidie, atupiganie.
Hatima ya kijiji.
Hapo mwanzo kijijini kwetu tuliishi kwa amani, tena watu tulipendana,